Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kusema ukweli, bado taifa la Kenya hatujaweza kuamini habari ambazo ziliweza kutangazwa na rais wa taifa la Kenya kwamba mkuu wa majeshi Bwana Francis Ogolla ameweza kuiaga dunia. Francis Ogolla alikuwa amepewa kibarua na Rais William Ruto kuweza kuhakikisha kwamba anahakikisha maeneo ya West Pokot, maeneo ya Baringo pamoja na Marsabit yanapata amani, wanafunzi wanarejelea masomo yao. Na Francis Ogolla aliweza kufariki kipindi ambapo alikuwa in the line of duty. Alikuwa anatoka maeneo ya West, yani Elgeyo Marakwet, akielekea Uasin Gishu kipindi ambapo ndege lake liliweza kuanguka na likaweza kuungua. Picha za dakika 10 kabla ya ndege lake Francis Ogolla kuanguka zimeweza kutoka. Hiyo picha ambayo unaona hapo ni kabla ya ndege ya Francis Ogolla kuweza kuanguka, na ukiangalia kule nyuma kabisa hiyo ndege ambayo iliweza kuanguka unaiona pale, kwa sababu tunaambiwa kwamba update, last photo of KDF senior officials together with General Chief of Defense Forces General Francis Ogolla few minutes to the accident. Hao wenye unaona hapo hivyo, mpenzi mtazamaji, ni wale ambao walikuwa wameandamana naye Francis Ogolla, walikuwa upande wa Elgeyo Marakwet, na huko nyuma hiyo ndio ndege ambayo iliweza kuanguka. Kabla sijaweza kukuelezea kile ambacho Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kukizungumza kuhusu maisha pamoja na uchapakazi wake Francis Ogolla, ninakuomba uweze kuangalia kanda hii ambayo imeweza kutolewa kipindi ambapo Francis Ogolla alikuwa kijana, tuseme I think alikuwa around 20s, kipindi ambapo alikuwa na train na kikosi cha Marekani. Kumbuka kwamba Francis Ogolla amewahi fanya kazi ama amewahi pata mafunzo upande wa Marekani kipindi ambapo alikuwa ni kijana mdogo. Kwa hivyo hii kanda ambayo ninakuchezea ni kipindi ambapo Francis Ogolla alikuwa ni kijana mdogo. Hapo hivyo utaweza kumsikia akilonga kizungu, akinoga kizungu.
Got other targets.
Yeah.
How's it differentiate?
Man, I better not be late.
So that's what we do. We beam it, we chat, turn into it, beam it, chat, get down and go.
What are you going to fly, Francis?
That's what we do.
Is that what they did with the Sanders?
I'm going on a form ride.
No,
No, they didn't have targets. That's what we learned
And a few more rides, I'll be out of here.
This guy got warmed up, so.
Well, this is dodge missiles and shit back then.
Here's my Yeah.
This is more this.
Yeah.
Missile launch.
We out of here. Let's go.
You watch like Steve Ritchie.
Where are we going?
Let's go fly.
Steve Ritchie was beaming.
Actually, Francis is a star here, but we can have some coke.
Play a little more, Francis. A bit of sound.
You bet. What are you doing, Francis?
Francis will soon be Top Gun of Kenya.
Top Gun.
Top Gun of Kenya.
Yes, sir.
Flying is
After flying all this formation, I'll go and fly Buffalo very slowly.
A Buffalo?
Yep.
It's hard to fly Buffalo fast.
Kipindi ambapo umeweza kupata kanda hiyo yake Francis Ogolla, kipindi ambapo alikuwa ni mdogo kiumri, kipindi ambapo alikuwa anapata mafunzo upande wa Marekani. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mtu ambaye waliweza kufanya kazi kwa karibu kabisa naye Francis Ogolla, ameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuchapisha ujumbe mrefu kabisa akiwa anamtakia kulala salama Bwana Francis Omondi Ogolla. Rais mstaafu akaweza kuchapisha hivi, ninakuomba tuweze kusoma wote. It is with great sadness that I have learned Of the tragic passing of the General Francis Omondi Ogolla, the Chief of Defense Forces of Kenya, his untimely demise in a helicopter crash at the Kaben Cheptulel border between Elgeyo Marakwet and West Pokot counties is a significant loss for our nation. Yani Rais mstaafu anasema kwamba ameweza kushtushwa na kitendo ambapo ameweza kupata news kwamba Ogolla ameweza kufariki, na amesema kwamba Kenya tutakosa huduma zake kwa sababu anasema kwamba is a significant loss for our nation. Tumeweza kumkosa mtu ambaye alikuwa ni mchapakazi. The CDF was not only an accomplished military leader but also a devoted patriot who dedicated his life to serve and protect our beloved country. His leadership, bravery and unwavering commitment to duty have made a lasting impact to our armed forces and our nation as a whole. Uhuru anasema kwamba kando na Francis Ogolla kuwa mwanajeshi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejitolea kuweza kulinda taifa lake, na uongozi wake uliweza kuhakikisha kwamba taifa la Kenya huenda lingepata matunda in terms of kuweza kuleta security. Na Francis Ogolla ameweza kuiaga dunia kipindi ambapo alikuwa in the line of duty. Uhuru akaendelea hivi: as the head of the state, I had the privilege of serving with General Ogolla as Deputy Commander of the Kenya Air Force, Commander of the Kenya Air Force, and finally as a vice chief of Defense Forces. Uhuru anasema kwamba mtu ambaye anaitwa Francis Ogolla alikuwa commander of the Kenya Air Force, Commander of the Kenya Air Force pamoja na Vice Chief of Defense Forces kabla hajakuwa promoted na William Ruto kuwa mkuu wa wanajeshi hapa nchini. Uhuru akaandika hivi akimalizia, during this period of mourning, please accept my sincere condolences and heartfelt sympathy to the family, friends and the colleagues of the other officers of the ill-fated flight. May the memories of these exceptional military officers who had a profound influence on our nation bring you comfort and strength in this difficult time. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, the fourth President of the Republic of Kenya, 18th April 2024. Uhuru Kenyatta akaweza kutuambia kwamba ndio wakati ambao aliweza kuandika ujumbe akiwa anaelezea yale ambayo Francis Ogolla aliweza kuyafanya hapa nchini. Vile vile mtoto wake Francis Ogolla mwenye anaitwa Lona E. Omondi Ogolla akaja akasema hivi: my father, pursuer of excellency, most empathetic and effective leader and a statesman, just went down in a chopper crash in West Pokot, doing what he did best for the better part of the last 40 years, trying to keep Kenya safe. One day I shall tell a beautiful stories of how he taught with his actions and not with his words. But today I rush home to send him off to the great beyond. Huyo ni mtoto wake Bwana Francis Ogolla ambaye ameweza kujitokeza na kuweza kufanya nini? Kuweza kusema kwamba baba yake aliweza kutumikia taifa la Kenya for the last 40 years, lakini imefika kipindi ambapo analala. Kwenye mitandao ya kijamii ninataka niweze kukueleza yale ambayo Wakenya wanazungumza, yale ambayo Wakenya wanazungumza. Kuna huyu mwenye anaitwa Jan Kiprona anasema kwamba bwana, this is something that had been planned. Nasikia akaweza kutundika picha ambayo ilikuwa inasema kwamba with senior KDF, akasema kwamba Duale says Ruto to deal with senior KDF officers accused of forcing Chebukati to moderate presidential election. Huyu Mkale alikuwa amesema, unajua aje bwana, this is something that had been planned. Alafu akaja akaposti hiyo picha ambayo unaiona hapa akisema kwamba Duale says Ruto to deal with senior KDF officers accused of forcing Chebukati to moderate presidential election. Kumbuka kwamba kuna kipindi ambapo William Ruto aliweza kutuambia kwamba Bwana Francis Ogolla alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wameenda State House kuweza kumlazimisha Chebukati abadilishe matokeo. Je, unajaribu kusikanisha dots hapo hivyo kile ambacho Ruto aliweza kukizungumza alafu na kile ambacho Francis, yani Aden Duale aliweza kukisema? Aya, maoni ya pili ni kutoka kwake Patrick, akaweza kusema hivi: Kimani Ichung'wah, your master did it. How can a general be reduced to inspecting schools in remote sections? Karangi and Kibochi were involved in international meetings and dialogues including Congo, Somali, Sudan, among others. How dare reduce a man of his caliber to inspecting bandits? Huyu mwenye anaitwa Patrick anamwambia kwamba bwana, hii kitu mmeweza kukifanya. Hayo ni maoni yake, si yangu. Alikuwa anamwambia Kimani Ichung'wah, haya mambo mmeweza kuyafanya. How comes mnaweza mkapunguza a general, mkuu wa majeshi, aende kuinspect mashule yaweze kufanyiwa what we call renovation ili wanafunzi warudi mashuleni kule remote areas. Akaweza kutuambia kwamba Karangi pamoja na Kibochi hawakuweza kuhusika kwa mambo kama hayo, bali walikuwa wanapewa kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba Kongo, Somali pamoja na Sudani wanapata kitu ambacho kinaitwa amani. Alafu kuna mtu mwingine mwenye anaitwa Damaris akaja akasema kwamba Ruto said Ogolla tried to overturn my victory but I still give him CDF job. Unanielewa? Alafu mambo mengine yakaendelea hapo, jinsi ambavyo Wakenya wanazidi kusema kwamba kipindi kimoja Aden Duale aliweza kusema kwamba Ruto amesema kwamba ataenda kumalizana na wale ambao waliweza kujaribu kumwambia Chebukati aweze kubadilisha matokeo yake ya kiti cha urais. Huyu ni mtu ambaye anaitwa nani huyo? Anaitwa Njenge Rugara akasema kwamba akasema kwamba hii Kenya sasa hivi tunatembea na kifo kwa mikono, kwa sababu saa kidogo alikuwa Nairobi, saa kidogo wanatangaza kwamba ameweza kufariki. Anyway, nimeweza kukueleza yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nimeweza kukueleza ujumbe wake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kipindi ambapo wanazidi kumtakia mema na safari ya mwisho mtu ambaye anaitwa General Francis Ogolla. Tupatane kwa kanda ijayo.